Zuchu ameachia video ya wimbo wake ambao unaitwa Jaro, wimbo ambao kwa maana ya audio ulitoka Julai 1 mwaka huu 2022. Kwa hiyo ni kama wiki kadhaa tu zimepita tangu audio itoke, ambapo alitoa double release. Alitoa Jaro lakini pia Fire. So imeanza video ya Jaro na tayari ipo kwenye YouTube channel yake. Kama hujaitazama unaweza ukachukua muda wako kwenda kuona hicho ambacho amekifanya kwenye video hii ya wimbo ambao aliutumbuiza kwa mara ya kwanza kupitia Africa Day huko nchini Nigeria, na watu wengi wakaanza kuupenda, ukaanza kutrend TikTok, Instagram na kwenye platform nyingine pia. So sasa hivi video imekwisha toka na humu ndani hajataka mambo mengi sana Zuchu. Alichokifanya kwanza, amemtumia modo mmoja tu wa kiume. Yaani walioonekana humu kwenye video ni wawili, yeye pamoja na huyo modo wa kiume ambaye ameact kama mpenzi wake humu ndani. Lakini pia ukielewa huu ni wimbo wa mapenzi, Zuchu amejitahidi sana pia kuonekana sexy humu ndani, romantic kidogo, mavazi, lakini pia seti ambazo wamezitumia ku shoot baadhi ya scenes tofauti tofauti kwenye hii video nazo zimeweza kumpendezesha sana. Nimependa namna ambavyo pia yeye mwenyewe ametuonyesha madini sana, amevaa sana humu ndani vito vya thamani. Hapa nazungumzia diamonds ambazo zimevaliwa shingoni, lakini pia mikononi na kwenye vidole. Amezionyesha sana hizo humu ndani, lakini pia hata mavazi ambayo amevaa kiukweli yanavutia sana kwenye hii video. So kama hujatazama, ni video fulani ambayo haina mambo mengi sana, kwa maana ya kusema iwe na story, labda ufuatilie story mwanzo mwisho, hapana, ila tu ni Zuchu ambavyo ameamua kujiseksisha humu ndani, kujionyesha kiasi gani kwamba anaweza kuwa sexy na akaonekana vizuri kwenye wimbo kama huu Jaro. So chukua time yako kwenda kutazama, lakini kama umekwisha tazama bila shaka utakuwa na chochote kile cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments. Niambie, lakini pia nikukumbushe kutembelea mitandao ya kijamii, ukatufollow huko kupitia Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.